Miguu.
Maalim Qassim, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Naam, salama, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Vipi?
Sijui hali yako.
Namshukuru Allah.
Kwa kuingilia samani, kuna changamoto moja hapa kuhusu mtoto aliyobemendwa, jirani yangu, mwanae anasumbuka sana, tunaomba tufanyie ufafanuzi kuhusu hili jambo tupate tiba yake.
Huu mtihani mzito. Hivyo vitu nimeshakufahamisha na ndio maana mkifahamishwa vitu mwe mnaandika.
Naam.
Mungu alipoumba kalamu alikuwa na maana kubwa. Vitu unavyofahamishwa andika. Sisi ni wanadamu, tunaondoka ulimwenguni. Kwa unaweza kuta tunaondoka na vitu vyetu wakati nyinyi tumekufahamisheni hamjavishika. Andika unachofahamishwa. Tiba yake ni ndogo tu. Tiba yake ni ndogo kwa mtoto aliyebemendwa. Kwamba hasara yake ni nyingi. Unawezekana ukakuta kipindi cha kutembea sitembee, lakini tiba yake ni ndogo tu. Atafute kiini cha mpingo, mti wa mpingo, atafute kiini chake, akicharange charange, na muandalie wewe charange charange, au muandalie vipande vipande walau saba vipatikane, atie kwenye sufuria. Baadaye achukue mtamba nao atie kwenye sufuria, achemshe kwa pamoja hivyo vitu. Baada ya kuchemsha kwa pamoja, yale maji atakuwa anatumia kumuoshea yule mtoto, atamuoshea kutwa mara mbili kwa muda wa siku saba. Siku saba.
Sawa.
Baada ya kumuoshea maji, wakati anamuoshea, wakati huo atafute magome ya mti wa mpera, magome ya mti wa mpera, yale magome yake aya ponde ponde, upatikane unga. Kupatikana na unga, achukue mafuta ya mzeituni achanganyie. Kwa hiyo yale mafuta atakuwa anatumia kumpakaa, yale maji atakuwa anatumia kumuosha. Kwa idhini yake Allah, yule mtoto atakaa sawa, hatua alizorudi nyuma atapata kwenda mbele. Maana yake mtoto akibemendwa, hatua zinarudi nyuma, atapata kwenda mbele.
Inshallah khair inshallah.